Mimi nilijua lazima iwe vile, kwa sababu wanasema wameingiza sajili mpya. Ukiwaangalia wale walioingizwa na kina Abdalamu ni wale wale tu wote. Talent ambayo ana Abraham ndo ambaye anaye hata huyu mwingine. Talent ambayo anayo nani huyu Mpanzu ndo hii ambayo anayo huyu mwingine, ndio hivyo hivyo kukimbia kimbia papa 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 kupiga piga vichenga, zao lake la mwisho alieleweki.
Aura. Yeye au Aura
Wote wawili.
kama tu Mpanzu.
Kama unavyoona Mpanzu, kama unavyoona nani yule basi.
Abrahamu.
Kwa sababu Lamon sina si mchachari, anakuwa na papa anajaribu kupiga hivyo, hata yule mwingine nani yule nesa anapiga tu hivyo hivyo tu. Pale tulitakiwa tupate watu ambao watakuja kufanya kazi zaidi ya hao waliokuwepo. Yaani leo akicheza Mpanzu, akicheza yule sio ya ule, huwezi utofautishi. Unaona ni yale yale tu mwendelezo wao. Sasa huwezi kuwa na viongozi wenye kwenda kuchukua mchezo, yani unakwenda kubahatisha kama kucheza kamari, kwamba maana mimi sipendi kuamini watu wanasema eti usajili kamari. Kwa staili wanatumia Simba kweli usajili utakuwa kamari. Unaenda kuchukua jitu alicheza sio miezi mingapi ilikuwa zake injury, unalileta eti haja kusaidia kwenye mechi za kimataifa.
Lakini wanasema walikopita huko nyuma walikuwa na viwango vikubwa, labda wakaamini watakuja kufufukia Simba.
Blaza, mpira sasa hivi ni sayansi. Yaani lazima unapata kufanya usajili kwanza, lazima kwanza ujue. Usinipe historia ati miaka mitatu nyuma alikuwa mzuri, ni miaka mitatu nyuma. Hivi utakuniambia kwamba Chama yule miaka mitatu ndio ambaye unamuona sasa hivi Simba? Yaani Chama sasa hivi kilichobakia abakia uzoefu tu. Lakini kwamba weka pasi toka nifunguke tukaombe tuende tukashambulie, hana hivyo vitu sasa hivi. Sasa tunataka uzoefu sisi. Sisi tunataka mchezaji mwenye talent, mchezaji mwenye uwezo, mchezaji ambaye kwamba anaweza kuiamua mechi, mchezaji ambaye anaweza mechi imeshakuwa tafu anaweza kufanya kazi. Chama hana uwezo huo. Wala hata huyo Gage sija hana uwezo huo. Sasa uwezo kufika kwa sababu angalia kama mechi kama timu kama kijana kimejifiafia tu. Na kimekutana sisi pia tumejifia tu. Unakuta kwamba yaani unajua kuna wakati mwingine mimi napata wakati mwingine mgumu sana. Yaani ili uweze kujua kwamba Simba ishapoteza mwelekeo, hata kocha amefika zake hatua, hata masteka pia hawaamini tena. Hivi leo kweli unamwacha sijui mwalimu nje, unamwacha nani yule Soa nje, unakwenda kuanza na Kibu. Kibu tanguni alikuwa mzuri. Lakini hata kocha mwenyewe pia timu pia naye haielewi. Yeye mwenyewe hajielewi na timu pia haielewi. Na
Kocha, yani timu ni kubwa kuliko yeye.
inawezekana. Kwa sababu kama utakuwa unashindwa kujua vipaji vya wachezaji, unakwenda kubadilisha labda hao ngoja niwaache nje nianze na. Kuna ile mechi ya juzi iliyopita, mechi gani ile Mashujaa.
Mashujaa.
Nilikuwa tumekaa tunaangalia hivi, nikamwambia mtu mmoja, nikamwambia yule kocha yule ni mdogo sana. Huwezi kuanza na Kibu kama striker. Unajua haya kina mwalimu ni kweli ndio ni hawa hao tia maji tia maji, lakini wale kwa sababu wamezaliwa kufunga. Yaani ukifanya kosa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano atakuadhibu. Jamaa akasema labda mwalimu unajua mazoezi, nikamwambia hakuna swala mazoezini. Striker ni striker tu. Na ndio maana hata ile dube watu wanalingangania gangania kuliacha likae kwa sababu wanajua tu kwamba litakosa movement ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano itakuweka tu. Na alivyokuja yule mwalimu yule limezunguka si mpaka dakika sijui 75 si zamani. Alivyoingia tu mwalimu tu ndani ya dakika ngapi ikapatikana nafasi ya uzembe akaweka golini, ambazo hizo nyingi alikuwa anazipata nani. Lakini kashangaa kwamba mechi tena kaja tena ndio mechi mimi kamwanzisha tena yeye yule. Kuna mtu akaambia kapangiwa timu, nikamwambia hapana. Huwezi kuja kuniambia kwamba kapangiwa timu kwamba lazima kwamba acheze huyu wakati yeye ndo anakaa na wachezaji. Yeye mwenyewe kama akapangiwa tu basi hata yeye mwenyewe pia ajielewe vile vile. Tumeanza kipindi cha kwanza, kuna watu wakawa wanaambia unaona mechi iko
Iko wazi shaisha.
si unasawa vizuri si? Nikamwambia mechi bado haijaisha. Nyinyi hamjui Simba wanatengeneza makosa mengi na hii ni mechi ya kimataifa. Yaani majamaa nyinyi si mnaona kama amechoka choka wale Waarabu wale. One mistake one goal. Wakasema hakuna, nikamwambia twendeni. Tunafika kipindi cha pili kile simuona. Kosa moja tu la kwanza ambalo kwenye ligi huwezi kuadhibiwa kosa lile. Lakini na mistake tunarudisha mpira, watu wametano, watu wanajua kabisa kwamba huyu madamu kageuka zake hivi atapeleka mpira pale kwa sababu wale wa kimataifa wana akili. Mtu kaenda kaunasa mpira kaweka wavuni. Ikaja mistake ya pili Abdalamu, baada ya kwenda kumforce yule mtu kwamba kwenda kumuingia moja kwa moja ili asiweze kupiga, akamwachia nafasi akarudi, afu akaamua tu kwa yule mwingine akaja akajifanya hii kama anataka kwenda, baadaye kauliza sasa, kwa sababu unapokwenda kukaba unapokuwa Mpinzani wako ana mpira, manake ndio umfuate ufike. Akiwa anakuja unarudi nyuma, manake unaendelea kumpa nafasi. Na kule bwana kaiona nafasi vizuri, kamchungia golikipa kakaaja kaizungusha.
Wapo baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba sabu ambazo alizifanya mwalimu pengine kuondoa kina Kante pale kati, kumuondoa Kagoma ambaye alipata majeruhi na kuondoka kwa Nangu kwenye eneo la ulinzi, pengine ilisababisha Simba akapoteza mchezo ule.
Mimi katika lile pia nilikuwa nimekaa jamangu, nikaa namwambia huyu anatoa watu. Yaani huyu inawezekana kwamba tangu alivyotoka huko kwenye nani huko alikotoka huko, huko alikotoka kwenye hoteli huko. Nadhani alishapanga kabisa kwamba atatoka fulani aingie fulani, atatoka fulani ataingia fulani. Kwa sababu kocha mwenye taaluma na mwenye talent unatoa kulingana na madhaifu ambayo unayaona kwenye timu yako. Huwezi kuwa unafanya sababu tu kwamba kwa sababu tu huyu tu atoke tu aingize huyu atoke aingize huyu, utakuwa sio kocha. Kocha mwenye taaluma yake huwa anatoa kulingana na kila alichokiona uwanjani kwamba huyu nini anatoa, huyu nini anatoa, ndo kocha anakuwa anaangalia kwenye benchi yuko nani, fulani, wewe utakwenda kurekebisha kosa la yule. Lakini yeye alikuwa anakwenda tu anafanya hesabu tu, mwisho wa siku timu na yenyewe. Lakini ukiacha hivyo pia bado. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Simba na Yanga wana utamaduni wao kushinda hapa nyumbani. Na ili uweze kushinda ni lazima wawe kitu hiki. Ikitokea katika wale watano wawili wakajikengenyua, hiyo mechi jue ni ngumu. Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo, kwa sababu sisi hatupendi kuwekeza kwenye mpira, tunapenda kuwekeza nje ya uwanja wa mpira. Kama tungekuwa tuna uwezo wa kuwekeza ndani ya mpira wenyewe, sisi tungeweza kufika. Lazima nataka nikwambie, Afrika sasa hivi timu nyingi zimeshuka viwango.
Kweli.
Yaani sisi tungeongeza booster kidogo tunachukua kombe la Afrika tunaleta nyumbani. Lakini nani ambaye yuko zaketari? Mimi nitakupa mfano mmoja mzuri. Wanasema vilabu vyetu havina fedha. Lakini mimi nishakaa chini nikapiga hesabu, vilabu sio kama havina fedha, ila waliokuwepo ndani ya vile vilabu ndio shida. Simba mwaka jana msimu huu tu tumesajili zaidi ya wachezaji 12 sio. Tumeacha karibia sio 8 sijui. Wale tumewavunjia mikataba na tumewalipa fedha zao kesh. Tumeleta wengine kwa fedha. Mimi nataka nikupe kitu kidogo tu. Angalia wenzetu. Hawezi kusajili wachezaji 10, 15 tu wa kigeni akaingiza. Huwa anatafuta cream. Kwa sababu unajua kwenye timu unaweza kuwa na wachezaji watatu au wanne wenye ubora tu. Wakawa wanaziamua mechi kwa timu nzima. Simba na Yanga wana uwezo wa kuachana na wachezaji wa 12 wanawasajili. Kwa mfano pale Simba wakaleta wachezaji wanne tu.
Ni ubora.
Yaani sina maana kwamba kama wewe umeenda kumchukua milioni 350 au 400, huyu 500, sasa ufanyi hivyo. Huyu si umemchukua 500 au 500, unaijumlisha sina kwa bilioni 1. Unakwenda kumchukua mchezaji wa bilioni 1. Huyu unamlipa mshahara milioni 20 na yule milioni 20, milioni 20 na 20 unaziunganisha na kuwa 40. Ule mshahara wa milioni 40 unakwenda kumlipa mchezaji huyu ambaye kwamba ni quality. Ukiwapata wanne tu wa kigeni ambao ni quality, ukija brother kombe la Afrika unachukua.
Kweli.
Sio ndio vizuri, lakini sasa wanapiga hesabu. Hao wenyewe wa 350 wenyewe wanawazungumza, mtu akifika kule amwambie bwana kuna 350 lakini utakula 100, halafu hii 250 hii tutaangalia angalia na hapo, afu kuna wenzangu nao hapa nyuma na wenyewe na wanataka hiyo hiyo, wewe tu utakwenda kucheza. Atakuja tu. Mwingine unamkuta yuko nyumbani, kwa mfano kama huyu aliyochukua Simba juzi, unaweza ukamchukua nafikiri ukatumia ushawishi mkubwa. Yupo tu nyumbani ameachwa na timu yake na hajui pa kuelekea. Umemfuata bwana, wewe kwa sasa hivi hali yako ishakuwa ngumu, pa kuelekea huna. Mimi nakuhitaji kwa kwenye timu yangu. Pale bwana, katika usajili wako mimi nitaenda kuzungumza 300 lakini unachukua 100. Mbili na wenzangu utakwenda tagana, unasemaje? Tunaweza tukaenda kwenda kucheza mpira? Ah bwana, basi ukiibuka huko Mungu akikujalia ukiibuka, twende. Mtu anakuja kwa sababu hana mwelekeo. Lakini wachezaji wenye quality huwafuati, unawaacha. Unakwenda wewe, nimeongea naye huyu lakini kasema sijui atakaenda Ulaya, unamwona mara yuko Yanga. Sasa unashindwa hata kuelewa kwamba huu uongozi ni wa aina gani? Mwingine anakuja akwambia bwana hela walipoa yote, lakini wale waliokwenda wakaibania wakataka kumpa nusu mchezaji kakataa, na wenyewe wamekasirika wamerudi naye. Kwa tukamtafuta mwingine ambaye atakuwa anafanana naye, si wapo wengine wanafanana naye bwana, kwani lazima huyo huyo? Ili Watu wapige zake fedha. Kwa hiyo nikamwambia kwamba hapana, sio kama hatuna uwezo.
Hela ipo.
Fedha ipo, na ukitaka kujua kwamba fedha vilabu wanazo, wanawavunjia watu mikataba kila kukicha na wanaleta wachezaji kila kukicha. Sasa je, anakosekana mtu mwenye akili tu kuweka tu katika akili yake kusema kama tunaweza kusajili 12 na mengine akaja kama gasi akakaa, na tunalipa hela nyingi, tunalipia kodi, tunalipia kila kitu. Kwa nini tusiwapunguze hawa? Sawa, TFF wanataka tuweke 12, hatuweki 12, tuchukua 4 tu wenye klasi ya juu, ili hizi fedha ambazo za kuchukua 12 tukazifidia tukabeba 4 peke yake. Maana uwezo unakuwa watu wanao, lakini sasa watu hawataki. Na ukija kuzungumza kwamba wewe hujui mpira bana. Wewe unajua mpira, wewe unajua mpira jinsi unavyoendeshwa, ukipa mchezaji mmoja unaweza kumlipa. Watu wanakukwepa ukweli. Sasa hii ndio shida kwenye mpira nchi yetu. Hata leo unaweza ukashangaa mtu tutengeze timu ya taifa, ndio anakuambia fedha hiyo hakuna. Lakini ikianza kucheza naambia mtu akwambia mimi nitatoa bilioni 2, mimi nitatoa. Sasa kumbe sipo. Mwingine akwambia mimi goli nitanunua milioni 100. Watu ukifunga magoli 100 hiyo hela ipo tu. Sasa kumbe nyima hela kumbe yapo kufanya. Kwa nini sasa hizi yetu sisiweke tukatengeneza hizi timu?
Kwenye academy.
Kuna shida kidogo kwetu sisi katika upande wa kwetu sisi. Na ndio maana unakuta kwamba haya yote yanajitokeza. Sasa hivi hebu angalia pale Simba kinachoendelea. Tajiri anasema kwamba huku kuna watu wanakwamisha mchakato. Wanachama nao wanasema hapana, shida iko kwa tajiri. Leo wanakuambia Mangungu ni mtu wa kufungua na kufunga mkutano, lakini hana mamlaka. Okay fine, hana mamlaka kama nyinyi mnavyozungumza nyinyi wenyewe mnavyoona. Tumekuja sisi ndio wenye mamlaka, sisi ndio wenye timu yetu. Tumeenda kwenye uchaguzi, kwenye nini, kwenye mkutano. Maana sisi ndio wenye maamuzi, ndio maana tumeitisha mkutano. Haya, tumejadili mambo yote, tunafika kwenye masuala ya uwekezaji, unasema kikao kimekwisha. Sasa hapo wewe huna maamuzi kweli au unachokifanya unakijua? Kwa sababu sisi ndio tutaka tuingie kwenye masuala ya uwekezaji ili tukupe nguvu, maana unasemekana nguvu huna wewe. Why unakiharibu kikao? Kumbe wewe nguvu huna, ndio sisi wanachama ndio tumekuja kwenye mkutano sasa tukupe nguvu ambazo wanasema wewe huna tu, kazi yako ni kufunga na kufungua vikao. Sasa tukatukupe nguvu, sasa tuingie hapa kwenye uwekezaji sasa. Ili tulijadili kwa kina hapa, tukupe nguvu wewe, wewe unafunga kikao. Sasa hapo ni kweli nguvu huna au unajua unachokifanya? Sio sijui vizuri si. Yaani unajua kuna vitu wana Simba wengi hawavijui. Umemwona yule Mangungu yule? Unamwona yule Mo? Yaani ni sawa sawa kwamba unaweza ukawa uko kwenye mtaa. Tunafika kwenye uchaguzi. Lakini kuna watu ndani ya mtaa wananufaika nao. Wanajua kabisa kwamba mwenyekiti huyu asipopita mimi biashara zangu zitakuwa ngumu. Kwa hiyo yule sasa unaweza ukashangaa yule kuna njia anaipitia kutengeneza mazingira bila nyinyi wengine kujua, ili yule mwenyekiti ashinde tu ule uchaguzi, kwa sababu kuwepo kwake eneo lile la ule mtaa ndio mafanikio ya yule tajiri. Na ndivyo ilivyo pale Simba. Yaani kuna watu wanamuona kama Mangungu vile labda anaonewa na Mo hivi, Mo anaonekana kwa zake sahihi sana Mangungu, lakini sasa bila kujua kwamba wale watu wote chao ni hiki. Na ndio maana hadi leo hii Mo hawezi kukubali kumuona Mangungu anaondoka pale, kwa sababu Mangungu akiondoka Mo naye ameisha. Na ndio maana unaona kwamba leo pale unakuta kwamba ukifikia hatua kutaka kujadili masuala ya mwenendo wa klabu na maslahi ya klabu, Mangungu anakuwa mkali. Hataki kabisa swala mjadili vitu vingine, lakini msijadili masuala ya mwenendo wa ile klabu na maslahi ya ile klabu tunapata nini, hataki mjadili. Kwa sababu anajua ukijadili tayari utamgusa moja kwa moja tajiri. Na ukimgusa tajiri kwa kio, kwa sababu kwamba kakaa pale kwa sababu ya yule, itakuwa ni tatizo kwamba mimi nimekuweka tulinde maslahi yetu. Yaani sasa kwamba leo wewe kwa injinia ukamgusa Ghalib, hata kuelewa, kwa sababu nimekuleta pale uende pale Yanga ukawe ndio rais wa ile klabu kwa sababu ya kulinda maslahi yetu sisi. Kwa hiyo akija kitokea mtu mwingine kutaka kuharibu yale maslahi ya tajiri, injinia hawezi kukuelewa. Lakini sasa wewe kwa sababu akili yako ndogo huwezi kuelewa. Unaweza kumuona tu yupo pale ukasema ah, yule rais wa klabu anatia mali za klabu. Sio kweli. Kwa sababu ya uwezo wako mdogo tu wewe unaona hivyo.
Lakini sasa kwa sisi ambao kidogo watu tukienda watu tunatoka, sababu mimi binafsi yangu katika maisha yangu huwezi kuja kusema kiongozi ukasema nitafanya hiki nipige makofi. Nitakuwa chizi, siwezi kupiga makofi. Nataka nikiona umekifanya.
Ndio upige makofi.
Yeye ndio niseme Yesu kweli kiongozi. Yaani kwa kuahidi kwa maneno tunkupigia makofi na niseme da, huyu jamaa hatari huyu, umemsikia alivyosema? Haiwezekani. Kuzungumza ni jambo lingine na kutenda ni jambo lingine.
Ni kweli.
Na huwezi kunishawishi kwa kuzungumza, nishawishi kwa kufanya. Nione. Sasa leo hii tunafika hapa tulipofika. Tunaokota kapointi ketu kamoja aka. Mimi nilikuwa namwambia jamaa, nikamwambia wale viongozi unaona pale juu kuna wanaofurahi na kuna wanaochukia. Wako pale juu wamekaa pale. Yaani hii Simba ilivyoshinda hizi goli mbili, kuna watu wanaomba dua pale juu kwamba hii Simba ifungwe, hizi goli zirudi. Sasa hamwezi kwenda katika mfumo huo, lakini sasa kuna watu wao wanamwangalia tu Mangungu peke yake. Wao wanahisi kwamba Mangungu anaweza kaa kikwazo. Hivi leo mtu anakuja anakuambiaje, unajua usione hivi usajili tumechelewa, tajiri kachelewa kutoa hela. Sasa unabaki unajuza, lakini bado mtu unacheka unafurahia. Sasa sisi tunataka kwamba tukiingia kwenye dirisha kwenye tuwe tayari tushapata wachezaji, lakini mpaka tunaingia kwenye dirisha la nini la usajili kwamba hata dalili ya fedha haipo.
Usajili.
Dakika za mwisho karibia na kutaka kufunga tajiri ndo kaenda kapigiwa magoti ndo anatoa zake hela. Sasa wewe uone kama anachangia kuhujumu club. Wenzako ndio shababa wachezaji wameondoka zao, wewe ndio dakika za mwisho unapata wapi? Ndio sasa tuzibezibe mapengo, chukua yule, chukua huyu, chukua huyu, chukua, weka pale.
Nadhani hiyo namna ambayo inatumika na pengine inaingizwa mpaka kwa nyinyi mashabiki, kwa sababu mnakuwa mnacheza midundo tofauti, wakati wa kusema hii ndio, wengine wanasema hii hapana, hiyo wengine wanasema hii ndio.
Sasa kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Bahati mbaya wanachama wengi wa Simba wale maarufu maarufu wametawaliwa na njaa na unafiki. Wale wote kina Kisugu unaona wale maisha yao wanaishi kwa kupita kwenye viongozi mle kuchukua 200 300 ili maisha yao yapate kwenda. Hawawezi kusimama wakazungumza ukweli. Kwa sababu leo akizungumza kwamba Mangungu hafai ataenda kupata 200 yake Mangungu. Akisema leo Mo hafai atakwenda kupata wapi 200 ya Mo? Kwa hiyo unakuta wanakuwa machawachawa tu. Na wanakuta wanatumika sana na waandishi wa habari kwamba hebu nendeni mseme kwamba tumepatana, safari hii hatari, ndio tumeanza mechi, sijui ndio nini nini. Si unaona vizuri? Hiyo Mangungu kaleta mchezaji hatari. Anamtoa wapi? Yeye mwenyewe kwenda kumuuliza hata hao walokuja sasa hivi kwenda kuuliza bwana wameleta shilingi ngapi hajui. Na ni kiongozi wa klabu. Lakini leo kuna watu wanatengeneza hiyo. Hata kwenye mkutano baada mkutano baada kuja kuisha kuna watu wakatengenezwa wakaingia pale kwamba kusema mbona tulimaliza kila kitu kwa sawa, kila kitu itifaki ilizingatiwa vizuri, sijui kanuni zilizingatiwa vizuri, labda hao walikuwa wamesinzia tu. Wakati kitu kiko wazi tu. Lakini unakuta majitu anatoka anatetea kwa nguvu. Mpaka unajiuliza kwamba hivi kweli hawa ni Simba wanaumia kweli kwenye mioyo au inakuwaje? Unashindwa hata kuelewa.
Wengine wanasema kwamba mnamlaumu mwenyekiti bure, yeye hachezi uwanjani, wa kulaumiwa na wachezaji.
Kwani hivi sasa hivi vile alivyokuwa nasifu engineer anacheza uwanjani? Unajua ukisikia kwamba hii ni familia bora, maanake baba amewajibika. Yaani familia bora huwa haiwezi kuja tu ikajileta yenyewe, maanake kuna usimamizi wa ile familia. Yaani familia haiwezi kuwa bora bila kuwa na usimamizi, blaza. Klabu inakuwaje bora wakati kwamba nyinyi wenyewe hamuelewani? Klabu inakuwaje bora wakati nyinyi 10% ndio zimejaa kwenye mioyo yenu na kwenye akili zenu? Hivi leo unakwenda kuchukua lichezaji ndio miezi mingapi alichezi? Tulaumu mchezaji ambaye kwamba alikuwa na miezi mingapi kwa acheze? Maana tutarudi kwa kiongozi, ina maana ulikuwa umefumba macho wakati wa kumsajili huyu, ukufanya research ya kutosha. Lazima tufikie hatua tukuangalie wewe, kwa sababu ndo tumekukabidhi klabu yetu. Wewe ndio umekuja kwetu sisi kuja kuomba kula kwamba jamani, naombeni mnipe kula, mimi nitatoa hapa kuipeleka klabu hapa. Jamani, hii klabu mkinipa mimi itakuwa salama, nitahakikisha nafanya usajili ukiwa salama, nitahakikisha waliokuwa zake bora, nitapambania mataji yote ya ligi ya Tanzania na nitahakikisha klabu bingwa naifikisha sehemu fulani. Lakini nitahakikisha najenga uwanja wenu, nitahakikisha nafanya zangu hivi. Sisi ile sera yako ndio inatufuta, tunakupa kula.